Kuhusu
Kukabidhiana ofisi, tunaona kwenye wakuu wa wilaya, tunaona kwenye mawaziri, anapotoka huyu kuja mwingine, kuna ka utaratibu fulani hivi huwa kipo kwa bwana, kuna makabrasha haya hapa, tumefikia hapa, tulikuwa tunafanya hivi na vile.
Ndio.
Huko mtaa pili vipi?
Nimeuona jana tulikuwa tukizungumza, je, mwenyekiti mstaafu atakuwepo, Freeman Mbowe atakuwepo? Na kimsingi mimi nilikuwa siongelei kukabidhi tu, lakini nilikuwa naongelea uwepo wake kwenye tukio lenyewe. Nimemwona katibu mkuu wa chama, kwa sababu pia waandishi wa habari walihoji kwamba kwa nini hatuoni mwenyekiti mstaafu akiwa hapa. Katibu mkuu wa chama John Mnyika alijibu vizuri sana kwa mujibu wa katiba yao.
Kwamba
Akasema kwa mujibu wa katiba yao, msimamizi wa rasilimali mali na tunasema nini, ulisema makabrasha na vitu vyote vilivyopo kwenye ofisi ya chama ni katibu mkuu wa chama.
makabrasha Sasa ndo mwenyekiti asiwepo, yani kwamba
Sikia sasa nimalize. Ndio maana nimesema mimi sikuwa sizungumzii kukabidhi tu, nilikuwa nazungumzia uwepo wa mwenyekiti.
yani tukabidhiana bwana, chukua ile nini, uwepo yani. Tumefurahi, karibu sana bwana, kama
Lakini kwa jibu hilo inaonyesha walikuwa wanamaanisha labda hata angekuwepo asingekuwa miongoni mwa wakabidhiji wa ofisi.
Bwana mjomba bwana.
Lakini pia mimi nilienda mbali kwa naangalia ile tukio, pia sikuona wafuasi wengi wa mwenyekiti mstaafu, hata waliokuwa wakifanya naye kazi na kampeni zake wengi
Asante. Asante. Wakifanya ndio na kampeni alivyokuwa nani. Lakini hata yule aliotoa fomu yule afu akawa kama ameshika tama hivi.
kuwaona. Ndio nasema waliokuwa wakifanya naye kazi wengi pia ambao na wenyewe ndio wamemaliza muda wao kwenye ofisi, sikuwaona wakiwa kwenye tukio la wao kwa pamoja kukabidhi ofisi yao kwa utawala mwingine. Jana nilisema kwenye ngenga pale kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinaweza pia kutibu madonda ni matukio kama hayo kuonekana mpo pamoja.
Kweli. Kwamba bwana, pamoja na uchaguzi tumepita katika nyakati hizi na nini, na wote mkionekana mnacheka, linapona.
Yani tumekuja kukabidhiana ofisi kwa pamoja, donda linakuwa linaanza kupona. Ni miongoni mwa njia ya kuponya, sio moja ya kutumia, lakini ni miongoni mwa, yani kwa mfano kama una kidonda chako sawa, na daktari amekwambia utameza hii utameza hii, alafu ukakutana na mtu akwambia sikiza, hata kachumvi ukinyunyuzia hivi afu kafunga kidogo hivi, kakiingia kwa ndani kana kausha damu, kwa hiyo kidonda kinapona.
Njia ya kuponya. Ukiweka kwa mbalimbali hivi, kidonda kinapona hivi.
Kwa hiyo ndio hiyo, miongoni mwa hiyo pia nilitegemea kuona muungano wa pande zote mbili kwenye eneo ile. Hatumaanishi kwamba pande hazijafa, zile pande mbili, lakini jinsi ya kuanza kufanya kazi pamoja hatujaanza kuziona.
Zinawezekana zikawa zimekufa. Hatuoni kwamba zikifungamana pande hizo.
Hatulazimishi zifanye kazi pamoja, lakini kwa sababu walikiri kwamba kuna madonda yanatakiwa kutibika, sisi tunajaribu kusisitiza kwamba tunayaona, tuone yakitibika wazi wazi.
Yes, hatulazimishi. Yakitibika. Yani kwa mfano mimi naamini hiki ndo kipindi ambacho mstaafu alitakiwa kuwa karibu zaidi na huyu bwana aloingia ili kutibu hata wale waliokuwa upande wake yeye.
Ndio. Na sio yeye, hata kama basi tuseme yeye ameenda vacation kupumzika, tuone basi ile ufuasi wake, wafuasi wake wale wakiwa naye, wakiwa kwenye tukio kama lile.
Sasa mjomba, mimi nakupa mfano. Mimi ndo mfuasi. Mimi si ndo mfuasi wako wewe. Mjomba wangu hapo bwana Exaudi Msaka Habari, mfuasi wake ni mimi Lupokela. Wewe ambaye mimi nakufuata haupo. Huyu mfuasi nakuja kufanya nini? Ndio maana nasema mimi nilikuwa naamini kwamba mstaafu angekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba ili kutoa hizo maulizo na nini, yani angetoa yote haya ambayo watu wangekuwa wanajadili. Lakini
Katibu mkuu, sisi tulikuwa tuzungumzi kuhusu kukabidhi nyaraka.
sasa tuzungumze kabidhiana
Hiyo ni katiba yenu, nasema mkabidhiji ni katibu, ndo anajua kila kitu cha ofisi kile kilivyopangwa.
ni hiyo
Kuwepo basi.
uwepo sehemu ile, yani unajua zile kidogo bwana karibu nini, yani inaonekana ushirikiano upo.
Hii imenikumbusha na tutamalizia hapa kwenye hili, imenikumbusha sisi nadhani tukawa watu wa kwanza kwanza sana mwaka wakati Mheshimiwa Lissu anarejea nchini.
Ndio.
Tulikuwa tukikaa hapa tukampigia hadi Mrema kumuuliza, jamani, sisi tunachokiona ni kama kuna tofauti.
Hivi unakumbuka?
Mrema akasema hapana, hamna.
Ni kweli, ni kweli, tulimpigia.
Kama jamani, sisi tukikaa hapa kwenye ngenga tukipiga maneno tunaona kabisa anachokizungumza makamu mwenyekiti na mwenyekiti sio ni vitu viwili.
Tunaona yani watu waivani. Nakumbuka. Nakumbuka.
Kwenye kampeni wameyazungumza, tukaona kwamba kweli walikuwa toka kitambo walikuwa wanatofautiana kimitazamo.
Nakumbuka.
Kwa na jana vile tena uwepo
Kwa sisi tukizungumza kwamba hatumuoni mwenyekiti kwenye harakati za kutibu madonda na makamu mwenyekiti na mwenyekiti mstaafu, hatumaanishi kwamba tunachochea madonda yawepo.
na mwenyekiti mstaafu. Yaani ukiangalia yani
Sisi tunamaanisha kwamba tuone basi kwenye matukio kama haya makubwa kwamba makabidhi, tuone yupo pale, wanachama tumekatia salama na nini, sema basi kweli donda limepona.
yupo pale na nini nini. Yaani mfano mzuri si upande wa pili kule amechaguliwa, ameingia mtu amependekezwa, lakini yule ambaye anatoka pale umeona kwenye mapokezi ni vitu kama hivyo.
Unaona kabisa yani anatoka unamuona kabisa.
Sasa Lissu alizungumza pia issue ya kuvutana, huku akisema kwamba bana, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema kwamba mivutano yote iliyojitokeza ndani ya chama hicho kipindi kile cha uchaguzi inatakiwa kufika mwisho sasa hivi, kwani hakuna haja ya kufanya hivyo tena.
Basi.
Huyu hapa kizungumza, lakini sisi tumesema kama haionekani hivi au huyu hapa tumsikie hapa kidogo.
Wote tunafahamu, wote tuliopitia uchaguzi huu pamoja tunafahamu kwamba kwa sababu ya ulivyokuwa uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana. Usingekuwa uchaguzi wa kihistoria, usingekuwa na maneno mengi. Kwa sababu ni uchaguzi wa kihistoria umeleta maneno mengi sana. Tumevutana sana, tumesemana sana, mara nyingi tumesemana sio vizuri sana, hatujasifiana, tumezungumza yaliyo mabaya yetu. Sasa uchaguzi umepita. Hiyo sababu iliyotufanya tusemezane vibaya imepita. Sababu iliyotufanya tuvutane imepita, na imepita kwa namna ambayo nchi hii nzima inaisifia.
Morning Express.
Bwana, kama kuna kazi ambayo ipo mbele yake pia mwenyekiti huyu wa Chadema ni kukivalisha nguo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama mwenyewe alivyokiri kwamba walizungumza mabaya. Yaani hii ni moja ya kazi ambayo naona.
Unajua swali ambalo linabaki vichwani mwa watu wengi ni kujiuliza tu kwamba hivi ulisemaga ukweli au ulikuwa unatania?
Sikasema si hapa kwa hizi kauli umesikia wamekuwa wamesema
Ndio nasema ndio maswali ambao wadau wanayo huko mtaani kwamba sawa basi tunataka tufunike mambo yaishi tuendelee na maisha. Lakini ulikuwa ni ukweli au ni uongo?
ulisema uongo au ukweli?
Yaani tunataka tuanze kujua hapo.
Kwa sababu ya majukumu makubwa tulionayo mbele ya safari, naomba mniruhusu nikaribishe wote ambao sio wanachama wetu, wote ambao sio wanachama wetu, niwakaribishe wajiunge na chama.
Morning Express.
Bwana.
Hilo limesikika. Safi.
Imekaa vizuri.
Haina shida.
Maisha. Nimsikia pia Heche rafiki yetu anasema kwamba hataangalia nani sijui namna gani vipi.
Kwamba
Anasema tutakuchagua kutokana na uwezo wako, sio kwamba
sema saizi hakuna mambo ya uchawa na nini na nini.
kwa sababu ulimpigia kura yeye au ulikuwa swaiba wake au ulikuwa kwenye kampeni basi ukadhani utachaguliwa yani utapewa nafasi na nini kutokana na vitu kama hivi.
Jomba, sikiliza nikwambie kwenye uchaguzi wowote mkubwa kama ule wenye maneno makubwa kama yale, yani hamtakaa mrudi kama zamani. Mtakubali tu kwamba kuna upande ambao utakaa kimya uondoke au uamue tu kuvumilia, lakini kumaliza kwamba jamani sasa sisi ni marafiki, hatuna tena changamoto yoyote kichwani.
Shamaliza.
Bana, mnaweza mkawa na siasa watatu ambao mna roho hiyo, wengine 10 wameshindwa kuibeba hiyo na kuisamehe. Kwa hiyo tu ni kuendelea mbele. Huko mbeleni huko kila mtu ataamua kwamba niendelee kukaa hapa au nisogee pembeni. Basi
So
kazi ya kutibu ni ngumu sana mjomba, hiyo naomba nikiri. Ni ngumu sana.
Madonda mengine mjomba, unakumbuka zile kampeni?
Nazikumbuka baadaye bana. Sasa ile ilivyokuwa. Alafu turudi tena kule. Inakuwa mtihani mwingine. Haya, tuandikie maoni yako bwana, tutakuja kuyasoma hapa kupitia nambari yetu ambayo ni 0683 80 29 66. Ukifanya hivyo basi tutakuja hapa tutasoma bana kwa mtazamo wako. Sasa tuki